Labek malikia wangu.
Samahani sana.
Samahani. Samahani ya nini?
Naona kambi inakupatia taklifu kidogo.
Mke wangu, mbona nafika huko tena? Takhlifu ya nini tena mke wangu?
Kwa sababu umekubali kumkaribisha dadangu Husna nyumbani kwetu kututimizia mahitaji yetu na kumsaidia kumpeleka shuleni.
Malikia mke wangu, hilo lisikutie hofu. Lisikutie dukuduku kwenye roho mke wangu. Waswahili tuna msemo wetu sisi husema, ukipenda tunda basi penda na mti wake. Unaelewa mke wangu?
Kabisa.
Kwa hivyo kama si ule mti, haya matunda tusingeyapata sisi. Kwa hivyo tunapenda matunda na mti wake. Kwa hivyo mke wangu, lisikutie hofu kabisa hilo. Ondoa shaka kabisa. Na usinifiche jambo kama hivi kuna kitu kinakukwaza kwaza, nieleze mke wangu.
Usijali.
Wacha ni mwanie mtu yule, kuna issue fulani nafuatilia. Kwa hivyo leo sijui anaandalia nini mke wangu.
Usihofu mume wangu.
Hmm?
Usihofu.
Yaani maini maini hivi na sima ndogo tu hivi eh. Sawa mke wangu. Mke wangu bana, mchana mwema basi.
Sawa mume wangu. Haya, uende salama.
Ah, shukrani.
Husna, mbona sikuelewi siku hizi?
Unielewi kivipi?
Yaani kila nikiagana na wewe ni kwepa kwepa.
Si hivyo bwana.
Ila
Nyumbani unajua nabanwa sana, sipati hata muda. Lakini nahisi hii Jumapili dadangu na shemeji yangu watakwenda zao Kanamai. Sasa nyumbani nitabaki peke yangu. Tabaki mimi na wewe tutafanya mambo yetu bwana.
ila kweli?
Kweli niko serious.
Okay, haya sawa.
Make mimi pia ninakuhitaji.
Okay, sawa. Haina shida, ila usinidanganye.
Usikudanganye nawe. Mimi na wewe tuangushana.
Najua tuangushane.
Ah, basi usijali, mimi nishakuja.
Okay, poa, sawa, tutaonana.
Sasa nitakwambia. Haya. Mambo vipi?
Poa, karibu dada.
Asante. Kwanza hapa.
Kwema tu, sijui uko shuleni.
Kwema pia.
Ila dada Husna, ilikuwa nataka kuzungumza na wewe jambo muhimu sana.
Jambo gani hilo dada?
Kuwa je, unajua kama shemeji yako ndiye anailipa ada yako ya shule?
Dada, hilo nalijua.
Haya, basi ningeomba dadangu Husna ufanye bidii katika masomo yako, udurusu vitabu vyako utakapokuwa nyumbani.
Nashukuru dada kwa kunipa wasia, na yote ulioniambia yako katika mtima wangu, na ndio azma kuu ya mie kufaulu katika masomo yangu.
Hongera dadangu.
Nashukuru dada, ila samahani dada.
Bila samahani.
Nakupa pongezi kwa kupata mume bora, mume wa kutushughulikia hisia zote.
Ndiyo dadangu Husna, mume wangu ni mwenye imani, mwenye kuelewa na mwenye huruma. Ila we hatwari.
Dada, hatori ya nini? Kulikoni?
Mume wangu ni fundi wa mapenzi, yani du hodari.
Ah, siambie dada.
Ndio hivyo.
Haya dada, ngoja basi niende zangu chumbani kabadilishe nguo.
Sawa dadangu. Dada, hizo penkila ulizokula zinatosha, twende hospitalini.
Dada, nitakwenda tunda mwarobaini pale nitajifusha. Nitajifusha.
Sitaki mwarobaini, twende hospitalini. Ukitaka mimi na wewe tuelewane, unifuate.
Sawa dada.
Mshenzi mkubwa usio na fadhila wewe.
Mke wangu. Bali umhurumie bana, ndugu huyo mgonjwa, yeye waje msukuma.
Si mgonjwa, amepimwa na akapatikana ana ujauzito.
Ah, ujauzito tena?
La. Sijakusudia mimi, haki ya Mungu. Haki tena.
Sitaki umekusudia au haujakusudia. Sema ujauzito ni wa nani?
Dada, lakini dada basi, subiri basi alafu nitakwambia, lakini samehe basi.
Ndio niambie sasa ujauzito ni wa nani? Haya, niambie ujauzito ni wa nani?
Dada, ujauzito wa shemeji.
Ha?
Nini?
Ujauzito wa shemeji dada.
Yaani wa mume wangu. Kumbe Ndio ufanye mimi hivyo wewe?
Mke wangu taratibu, mke wangu.
Ah? Yaani wewe ndio umtie shemeji yako ujauzito?
Dada.
Mke wangu Malkia.
Dada nisamehe. Dada.
Sitaki.
Mke wangu Malkia. Naomba unisamehe, mimi mwanadamu.
Dada. Nisamehe dada.
Ukamilifu ni wake Mwenyezi Mungu pekee yake jamanini.
Nimekwambia uniache.
Mke wangu Malkia.
Dada nisamehe.
Nisamehe. Nimekiri kosa langu, kweli nimekosea.
Kweli dada, kosa si la shemeji.
Makosa ni ya nani?
Makosa yangu dada. Kweli ile siku kaniambia shemeji ana ni fundi kwa nini kwa mapenzi, nikaona mimi pia nijaribu nione kama kweli ni fundi.
Oh, yani mimi ni mjinga kuzungumza na wewe dadangu, kuona ni dadangu wa damu kukwambia mambo yangu, kumbe ukaenda kinyume, sio?
Dada. Dada.
Haukuona mtu mwingine wa kumjaribu mpaka mume wangu mwenyewe shemeji yako.
Dada nisamehe. Nilikuwa dada shetani.
Haya hauna, niondokee hapa shetani wewe.
Nisamehe dada.
Malkia, kikweli ni Ibilisi ametupetikia Malkia, mke wangu. Mimi nakujali sana na kupenda sana. Ni Ibilisi mke wangu.
Sitaki cha ibilisi wala Firauni.
Sikupenda kwangu.
Dada nisamehe lakini.
Yaani umefikia kiwango hiki mume wangu.
Nisamehe Malkia wangu, nisamehe. Sikupenda kwangu.
Nisamehe dada.
Jambo kama hili halisameheki kiharaka hivyo unavyodhania wewe.
Nisamehe dada.
Jambo la kiunyama hili.